Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Mazee, shukran sana kwa kuendelea kunipa support yako. God akubless tu sana. Kila wakati nikiona kuwa mnatazama video zangu, zinanifanya ninashikwa na nyege, zinanifanya ninashikwa na hamu ya kuchapa kuni zaidi, ama vipi? Mazee, kama kawaida hapa ndani tunazungumza kuhusu kuchapana kuni. Raha ndani ya bedroom. Asikudanganye mtu kuwa kuchapana kuni yani kuna ladha ingine zi. Kuchapana kuni ni kutamu tu sana bwana. Na tuingie ndani ya topic. Leo nataka kukuongelesha ama nataka kukufundisha jinsi unaweza fanya kuni yako ikuwe strong, ikuwe ile yenye mwanamke ukiingiza hivi, oh, unasikia bibi leo kwani umeweka nini? Bibi leo ni tamu. Oh. Na ni vile unaweza kufanya kuni ikuwe strong, vile unaweza fanya kuni iweze kuchapa job kwa muda mrefu bila kukuwa na wasiwasi ati kuni ita drop ama utaaibika katikati ya safari. Jambo la kwanza, mwanaume huwa tunasema tu wanawake wanafanya kegeles. Wanawake ndio huwa tunafikiria wanafanya kegeles peke yake, hata wanaume. Usikuwe ule mwanaume tu unatoka huko kama umefungulia mkojo juu umekukaza, unafungulia, unaachilia, wow, ni kama mfereji umefungulia maji inatoka. Kuna wanaume unapata msee akikojoa unafikiria ni tap amefungua, inatoa maji mengi, yani maji mengi. Kana kwamba ng'ombe anakojoa. Sijui kama ushaona ng'ombe akikojoa. Mwanaume ukiweza ujipate kuwa unakojoa mkojo iko very straight on a very, yani very straight line na very, yani kanakaa kako kama uzi ama kako yani straight, kako sharp hivi. Jua uko poa. Kuna wale wanawachilianga unafikiri ni ng'ombe. So ni jinsi gani unaweza deal na kitu kama hiyo ndiposa kuni ikuwe strong? Kwanza, Kegels. What is Kegels? Kegels ni njia moja ile ya kukojoa ukikata, kukojoa ukikata. Umeelewa? Kegels ni njia moja ya kukojoa unakata, unakojoa unawachilia, unakojoa unawachilia. Isikuwe tu unatoka huko kama umewachilia. Wow. Hapo una weaken kuni yako, hapo unafanya kuni yako inakuwa weak, haiwezi ikakuwa strong kwa sababu ina lose ile energy, ina lose ile stamina. Baada ya kuweza kujua kufanya Kegels, ni jinsi gani utaweza kucheza na hii Kegels? So jambo la kwanza, Kegels, Kegels wakati unakojoa, Wakati unakojoa we mwanaume, unafaa ukikojoa una hold. Una hold ni kana kwamba unafunga hewa yako, lakini unafunga pale kwa ile gallbladder yako so that mkojo unawacha kutoka. Lakini wakati unakaza hivyo, kuna ile ambayo unasikia ni kama inarudi, na hauwezi kaza huo mkojo kama mkundu wako hauwezi ukakaza. Sasa hapa ndio mahali nilisema kama we unadinywa mkundu uko na shida. Mwanaume ambaye anapigwa miti kwa mkundu hawezi fanya Kegels, sababu hii Kegels inahitaji unakaza mkundu na unakaza mkojo, unakaza mkundu na unakaza mkojo, sababu hautawachilia ule mkojo. Na ndiposa uweze kukaza huu mkojo usitoke, lazima mkundu ukaze. Sijui kama umenielewa.
Yes, lazima mkundu ukaze ndio uweze kukata yule mkojo. So ukiwachilia, wakati unawachilia bado huu mkundu umekaza, unaona? So unawachilia kidogo ndio unaona mkundu unawachilia polepole. Ukishaachilia mkojo kidogo tena unakata. Ukikata lazima mkundu ukaze. So kama wewe ni mtu unafunguliwa boot, huwezi fanya Kegels, my friend. Kegels inaendana na mkundu, lazima iende na mkundu. Kama unapigwa buti, wachana na hii maneno ya Kegels, sababu utajiaibisha, utahara. Jambo la pili, faida gani unapata kwa kukaza ama kwa kufanya hii Kegels? Unapata faida gani? Faida ambayo unapata ni moja, utaweza kulast long ukichapana kuni. Utakaa kwa muda mrefu, sababu wakati unafanya ile Kegels, unafanya ile kuni inakuwa na ile muscles kule ndani, unaelewa? Inakuwa na uzoefu fulani, una faida fulani kule ndani. So the more unafanya, the more inapata ile energy, the more unapata uwezo wa kuhold. Unapata uwezo wa kuhold ile wakati unachapana kuni, spamo zikikuja, unaweza kukuwa na ile energy ya kuhold. Unaweza kukuwa na umaarufu wa kuhold ile spamo ndiposa isitoke, unaweza ukalast long. Faida ya pili, stronger erection. Kuni inakuwa strong, inakuwa strong sana. Sababu wakati una pull mkojo una hold. Yeah? Wakati una hold ule mkojo, ukikuja kuachilia, kama mara ya kwanza ilitoka mingi, mara ya pili utaona inaanza kutoka kama ka sharp. Kama kanakaa ka sharp hivi. Mara ya tatu utaona kanakaa ka sharp, lakini kanatoka ni kana kwamba kuna uzito fulani inatoka pale kwa ile shimo ya kuni pale mbele. Unasikia kuna kautamu fulani kanatoka pale ukisikia. Ukisikia kwa kautamu, jua basi umeshafanya kitu ya maana kwa mwili wako. Zoea kufanya hivyo, unaelewa? So ukifanya hivyo kuni na inapata ile mishipa, inapata ile misuli, inapata ile strength. Stronger erection. Jambo lingine ni kuperform. Hii hata nishasema. Kuperform Kegels lazima ukaze mkundu. Hiyo nishasema, wachana na hiyo, wacha tutoke huko. Wacha tutoke huko juu hata nishasema. So kuna njia ingine unaweza ukafanya kuni yako ikakuwa strong. Na ni njia gani? Baada ya kufanya Kegels, umeshazoesha kuni kufanya Kegels. Pia lazima ufanye mazoezi. Lazima ufanye mazoezi. Ukishafanya mazoezi, pia unaweza kila wiki, kila mara tatu kwa wiki, usiku kabla uende kulala ama ule wakati unaingia kulala kwa malazi, unakunywa yai bichi la kienyeji alafu unalala. Ukiamka asubuhi, ukipata maziwa ile ambayo ulichemsha the previous day, ukikunywa ile fats zinafanya vizuri kwa mwili. So hizo fats zinafanya unatoa sperm mzito, na hili yai linafanya kuni inakuwa strong, na inafika mahali utasikia mwanamke anakuambia, "Hey, babe, hii kuni leo imekuwa kubwa, kwani umeifanyia nini?" Ni sababu ya hilo yai. Alafu ongezea Kegels, mazee, utakuwa mtu mwingine strong sana. Kegels, yai na exercise, utakuwa mtu mwingine strong, utakuwa unatandika mtu bila kuchoka. Mpaka baadaye wanasema, "Oh, my man, my man, my man." Akiwa kila mahali ni my man, my man. Akijaribu kuimagine kuna msee mwingine, kuna dem mwingine anachapwa hiyo kuni, hawezi kubali. Maze, thank you for watching and thank you for always supporting my channel. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama channel hii yangu, finya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among the first people to be notified. Mwah, sina kupenda tu sana.